Kuna kitu kinataka kitokee kwako, au kuna hatima ambayo ninaiona mbele inakuja, lakini kila ikija inazuiwa, kila ikija inazuiwa. Sasa wakati naangalia kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini inazuiwa? Ninaiona roho ya kukata tamaa na kujikatia tamaa. Pole, usilie. Kwa nini unakata tamaa mwanangu? Kwa nini unajikatia tamaa kiasi hichi? Uelewi. Uelewi ni kwa nini? Sasa Mungu ananiambia hivi, usiangalie mazingira. Usiangalie mazingira. Tatizo lako unaangalia sana mazingira. Kuanzia leo usiangalie mazingira. Sawa eh? Jua kabisa future yangu ni bright. Hatima yangu itatukuka. Sawa mwanangu? Usiangalie mazingira. Siku zote mazingira huwa hayakuonyeshi picha ya kesho. Mwambie mwenzako mazingira yako hayawezi kukupa picha ya kesho. Mazingira kazi yake ni kukuua. Kama ni mabaya kazi yake ni kukuua. Lakini kama ni mazuri kazi yake ni kukufanya uishi. Sasa mazingira ya watu wengi ni mabaya. Sasa mazingira yakiwa mabaya, picha ya kesho huwezi kuiona. Maana utaonyeshwa pale pale kushindwa, pale pale umaskini, pale pale failure, pale pale, yaani utazungushwa pale pale. Sasa kuanzia leo usiangalie mazi. Mungu ana njia nyingi sana. Acha kuangalia njia moja. Sawa? Usiogope. Usiangalie mazingira. Pokea deliverance. Mwache! Mwache. Mwache upesi. Upesi. Upesi, toka, toka, toka. Kila roho kukata tamaa ambao mmemuingizia wakati amelala. Yes. Aya, toka, toka, toka. Mwachie ubinti. Mwachie. Upesi, jivue, jivue, jivue. Mliingiza kupitia chakula. Jivue. Ni amri, sio ombi. Thank you Jesus. Thank you Father. Pokea ujasiri. Shaulete. Pokea ujasiri from today. Thank you Jesus. Ukiamka wewe ni mzima na nguvu mpya. Amen. Sema kila roho ya kukata tamaa.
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 Itaniachia.
Itaniachia.
Itaniachia. Itaniachia. Hebu simama. Kuna dalili za shetani naziona za kuyataki miguu yako. Kuna wakati unasikia kama ganzi miguuni. Piga makofi kwa Yesu. Unaisikiaje miguu?
Kuna muda unapata ganzi.
Unapata ganzi eh? Kama vile unahisi baridi. Sio baridi. Sio baridi. Naona kuna jinsi anataka akufanye ukae chini. Aidha ni kama paralysis ambayo anaianza taratibu taratibu. Unaweza na wewe ambaye una miguu inakufanyia hivi, hebu vua viatu, kanyaga chini. Wakati anafunguliwa huyu na wewe unafunguliwa. Siwezi kuwahudumia wote, lakini kanyaga chini, kanyaga kabisa. Vua viatu, kanyaga chini kwenye ardhi ya madhabahu. Hiyo ardhi nimeitangazia uponyaji. Aya, kila ganzi ambazo unamwekea huyu mtoto kutaka paralyze, nimekataa. Nimeshaziona. Atoa, toa, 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 toa. Toa ulichokiweka kwenye miguu. Toa uchawi ulioweka kwenye miguu. Toa uchawi ulioweka kwenye miguu. Upesi. Upesi. Upesi, umeshaonwa, unakimbilia wapi? Eh? Eh? Ah.
Ili iweje?
Eh? Utoe ili uweje? Kwa nini umeweka? Kwa nini umeweka?
Hataki kwenda mbele.
Hataki kwenda mbele. Ndio maana ukaweka hiyo ganzi. Nia yenu ni nini? Nia yenu ni nini?
Kwa nini afanikiwe?
Haiwezekani afanikiwe. Kwa hiyo anatakiwa akae hapo chini. Hamtaki asome.
Asome.
Eh.
Eti asome? Amtaki asome?
Asisome, hataki asome.
Asisome. Eh? Atafanyaje akisoma?
Hataki asome.
Atakiwa asome? Kwa hiyo mnataka paralyze.
Nataka msaidie mama yake.
Ah, mtaki amsaidie mama yake. Sema katika jina la Yesu. Unasema? Haiwezekani. Sasa mmeshaonwa.
We.
Mmeshaonwa.
Hapana.
Amtaki.
Mama yake atabaki sikivu.
Mamake anatakiwa ateseke hivyo hivyo.
Saidie, msaidie ili iweje?
Asimsaidie. Kwa hiyo mnafurahi mama yake akija kuteseka. Ah. Shetani nyie. Kwani nyie ni wakina nani? Nyie ni wakina nani?
Tujue ili iweje.
Ah, hamtaki niwajue? Mbona nimeshawajua? Anapiga kwanza huyo bibi yenu.
We.
Eh? Eh? Eh?
We tuache bana.
Napiga kwanza huyo bibi yenu.
Tuache.
Huyo ambaye ndo ameshikilia guduria.
We.
Huyo ambaye ndo ameshikilia guduria.
Hapana.
Alafu akawashirikisha uwe vijana, huyo mwanaume.
Hapana.
Huyo mwanaume. Huyo mwanaume aliyempeleka mtoto kwa mganga. Yes.
We.
Huyo aliyempeleka mtoto kwa mganga ndo nadili naye. Namkamata. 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 Yes. Namkamata. Nakukamata. Nakukamata. Achia miguu yake. Achia, achia, achia. Kila miguu ya kila paralysis na jaribu. Achia. Na kurudishia wewe ikupate wewe. Huyo awe mzima. Be free in the mighty name. Unaweza kufanya. Be free. Na kutangazia hatima yako itatukuka wewe na utamsaidia mama yako. Unaitwa nani?
Dina.
Unakaa wapi? Pole.
Ngaramtoni.
Umetafunwa mpaka umeisha. Lakini Mungu wangu atakurejesha tena. Wamekula miguu. Wakati nasema miguu na wewe ya kwako. Miguu imekusumbua kwa muda gani?
Miezi 7.
Inavimba, inauma.
Nakufa ganzi.
Aya, piga makofi kwa Yesu. Wakati nasema miguu, na yeye alikuwa anasema hivi sasa jamani nabii si anione na mimi nimeshamuona.
Ndio.
Mama yuko wapi Edina?
Yuko Ngaramtoni.
Anafanya nini?
Mama yangu anakaa Ngaramtoni huko Aga Khan.
Anakaa huko Aga Khan.
Ndio.
Miungu ya familia. Miungu ya familia. Upande wa mama, upande wa mamako. Aha. Ndio maana nimekuuliza mama yuko wapi? Maana na yeye namuona anapita kwenye changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ile miungu ndio inayosababisha hizi athari. Lakini ikafungua milango wachawi kukutafuna, wachawi kukushughulikia. Kwa hiyo hata kila unachokifanya hakiendi.
Ni kweli.
Maisha ni magumu. Lakini ni vile vitu ambavyo miungu ilivifanya au wazee walifanya huko nyuma. Sasa vinakuwa vinakuja kama vinadai haki yao fulani fulani. Fulani fulani. Kwa hiyo sasa wanakushughulikia na wanamshughulikia mama. Wanawashughulikia pia na wanafamilia wengine. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakutesa. Haya, funga macho nikufungua. Out! Yes, haya mtoke, toka toka. Toka. Toka wachawi. Toka wachawi. Toka wachawi. Haraka. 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 Haya, be free. Haya, funguliwa. Funguliwa. Kila hati.
Asante Yesu.
Toka in Jesus name. Haya, toka, achia mikono, achia miguu. Achia miguu. Thank you Jesus. Natangaza deliverance ipite kwako. Thank you Jesus. Haya.
Haraka ujitoe kwenye madhabahu za kwenu haraka, sawa?
Asante Yesu kwa kunifungua.
Kupoteza pumzi. Ukilala usiku kuna saa, sio siku zote, kuna saa unakuwa kama hewa, una kama una dakika chache unapoteza hewa.
Ndio.
Sasa nimeangalia namuona babu ananinyoshea mkono. Ananiambia lazima nimuue. Lazima nimuue. Maana kwetu hatumtaki Mungu huyu.
Ndio.
Kwenu hamwabudugi Mungu wa Yesu? Mnaabudu Mungu yupi?
Nguvu za giza.
Nguvu za giza. Hai, bora kajisemea kweli. Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu. Sasa wakati naangalia nini kinachoendelea, namuona babu yako ananinyoshea kidole. Anasema lazima nimuue. Nimuue kwa nini? Naanza dalili za kumkosesha pumzi. Kwa hiyo kuna saa usiku pumzi inakata kwa sekunde tu. Unatafuta pumzi hamna. Kwa hiyo nitahakikisha ninakata pumzi kabisa siku moja asiamke. Amekuja wapi huku? Amekuja kumtafuta Mungu yupi huku? Wakati kwetu tuna Mungu mwingine, anatakiwa aende kwenye Mungu wa miti akamwage damu kule, anafanya nini huku? Kwa hiyo fanya haraka. Najua unajua, nishakwambia tena Uvunje madhabahu, tukate kitovu, wakuache umtumikie Mungu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Wakuache umtumikie Mungu aliye hai. Haya, funga macho ni mtoe babu. Haraka. Upesi, the mighty name of Jesus Christ. Upesi. Nikipuliza na wewe umeshaondoka. Haya, upesi. Upesi, mwache. Pumzi unayomkosesha namrudishia. Utamuua. Haya, ondoka. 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 Thank you Jesus. Pokea pumzi. Pokea pumzi. You are free. Hawatakuua tena. Nimekataa. Jesus. Njoo na wewe pale mwisho, njoo. Naona kesi kama hii. Sema kila roho, kila roho zozote zinazonifanya. Kwani kulikuwa kuna uganga wa kienyeji?
Hapana, hapana,
Babu amekufa lini?
hao walikufa mimi nikiwa mdogo sana, kwa hiyo sina historia yao.
Ukiwa mdogo eh? Ah, sema sasa nabii nisaidie.
Nabii, naomba unisaidie.
Piga makofi kwa Yesu. Sasa historia, kuna waganga. Historia, kuna waganga na walibwaga vitu.
Ndio, ndio,
Baada ya generation kuendelea wakaacha kufanya kazi. Maana sasa watu wamesoma hawataki tena. Watu wameshakuwa wa mjini hawataki tena.
ndio,
Kwa hiyo kuna uganga na uchawi. Kwa hiyo wanatembea kwenye hiyo, au familia mnatembea kwenye hiyo, pamoja na kwamba watu hawafanyi, lakini hiyo roho au hiyo nguvu inatembea.
ndio.
Na sasa wakati nakaa naangalia kwenye ulimwengu wa roho, wakati namfungua yule, naye nikamuona babu yako.
Sawa.
Anasema tutamkomesha. Tutamkomesha na bado hatujamkomesha.